Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo basi bado tunaendelea kusherehekea na kufurahia neema ziletwazo na kipindi chetu cha Pasaka. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba kila tuikumbukapo Pasaka tunapata kushiriki zile neema alizozitoa Kristo pale alipofufuka, pale alipomshinda shetani akashinda kifo. Na hivyo basi na sisi kila tuadhimishapo Pasaka tunaonyesha nguvu yetu juu ya shetani, kwamba hatumtaki na tunakataa wanachama na huyu mwovu, ndugu zangu. Alafu pia tunapata nafasi ya kujikumbushia kwamba kifo hakina nguvu juu yetu, na hivyo kama tutamtumainia Kristo, basi hakika tutaishi, hakika hatutaweza kushindwa. Hii ndiyo furaha iletwayo na kipindi chetu cha Pasaka. Ndugu zangu, leo katika somo la Injili tunakutana na Maria Magdalena akiwa kaburini katika uchungu mkubwa. Yeye kaja kuomboleza, alimpenda huyu Yesu. Ndugu zangu, anakumbuka ule wema aliowahi kumtendea, jinsi Yesu alivyomuokoa na pepo waliokuwa wakimtesa. Sasa anakumbukia yote hayo, anakumbukia jinsi alivyoteswa na jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyoteswa na kuuawa. Na sasa anaenda kaburini, haikuti tena maiti yake, anafikiri imeibiwa tena. Hivyo vyote vinamuongezea uchungu, na hivyo anaamua kulia tu. Sasa akiwa katika uchungu huo, Yesu anamtokea, na ghafla huyu mama uchungu wake wote unageuka kuwa furaha. Kweli kwa huyu mama ilikuwa furaha kubwa. Alizidi kuona uwezo wa Yesu ndani yake na ndani ya maisha yake. Sasa waliweza kusema Yesu ni mkuu kweli kweli, baada ya kuona kwamba ameshinda mauti, ameshinda nguvu zote na sasa yu hai. Waliishia kuona kweli Kristo ana nguvu kupita chochote. Kama ameweza kushinda tena kifo, basi kweli Yesu ndiye Masiha. Yeye anaambiwa akatangaze habari hizi kwa mitume. Katika somo la kwanza tunamkuta Petro akitangaza habari hizi kwa nguvu sana, na anataka watu wamgeukie Yesu ili awapeleke katika yale matumaini ambayo yeye mwenyewe ameanzisha. Na wale watu wanapohubiriwa wanachomwa mioyo na kujiunga na kuanzisha jumuiya ya kwanza ya Kikristo. Ndugu zangu, hawa watu waliyapokea mafundisho ya Petro kwa moyo, na ndiyo maana waliweza kuwa wafuasi wa kwanza na kuanzisha kanisa la mwanzo. Ndugu zangu, sasa tujiulize sisi, tumeshasikia mahubiri toka kwa watu mbalimbali, tumeshasikia kutoka kwa mapadri mbalimbali, kutoka kwa maaskofu mbalimbali. Umekwishaanzisha uhusiano mwema na Mungu? Umeshakubali kuacha maisha ya zamani na kumgeukia Mungu? Labda umeshachangia katika ukuaji au kuzalishwa kwa kanisa kwa namna gani? Labda nyinyi ni kigango, kila siku mnakubali tu kusali tu katika kanisa lililojaa vumbi au lisilo na mabati au lenye sakafu ambayo chakavu pengine, au lisilo na umeme au lenye paa la nyasi. Sasa inamaanisha kwamba Wakristo wote kweli katika hicho kigango mmeshindwa hata kukaa chini na kutafuta hata kahela kidogo ili hata kupafanya pawe safi. Wapo walioridhika tu kukaa tu kwenye mawe, kukaa tu hivyo na nyasi hivyo hivyo, kubali tu kanisa la Mungu libaki bila madirisha, wakati nyumbani kunapendeza, kuna meremeta. Mnakazana muweze kumtangaza Kristo au mnang'ang'ania nyumba zenu pengine tu zipendeze na hekalu la Mungu libaki kuwa mahame? Wale Wakristo wa mwanzo wangefanya lelemama kwa kweli, hakika wasingeweza kutujengea kanisa mpaka sasa hivi tuko chini ya imani iliyo hai na hakika kabisa tunayoiona sasa hivi, pengine tusingeweza kufika hivi. Sasa siku hizi haya makanisa hayatoshi jamani, tujenge vigango, tuanzishe tena mengine ili watu wa Mungu waweze kupata neno la Mungu. Lazima tujenge na tusilale, na jumuiya za Kikristo lazima tukazane zikue zaidi, tujitolee kwenye kazi za kanisa, tufurahi kumtangaza Kristo mfufuka kila mahali, ili yeye aendelee kujulikana kwa watu mbalimbali. Tufurahie tunapoona Injili inakuwa na watu wanamjua Mungu kila mahali. Tusilale, tuamke jamani. Kristo Atangazwe kila mahali kwa imani kubwa. Tusifikirie tu kujipatia kila tunachokipata kwa ajili ya nafsi zetu. Nasema no, ukipata hela tu unajifikiria tu pengine kunywa pombe tu. Ukipata hela unafikiria tu kununua kitimoto. Ukipata hela mtoko, yani uwazi kabisa kanisa la Mungu. Tufikirie pia mioyo ya watu ambayo bado haijampata Kristo. Chochote unachokipata ujinyime hata kidogo kwa ajili ya kuendeleza kanisa la Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.